Minele, hili ndo kaburi la baba. Hapa ndo baba amepumzishwa. Mbona umechota mchanga?
Usijali, utajua kila kitu kinachoendelea. Tuondoke. Baada ya dakika 30 ataamka, na akiamka asiongee chochote anachotaka kuongea.
Sawa.
Sawa. Minele, mimi ni dada yako. Sasa nataka nikuulize maswali na naomba uniambie ukweli leo. Umetuambia kuwa utamponyesha Fatuma, atarudi katika hali yake baada ya dakika 30, na kishapona asiongee chochote. Haya, tumeenda kule makaburini, umechota mchanga kwenye kaburi la baba. Sasa naomba uniambie unamaanisha nini?
Dada, nipeleke kwa mama mwingine kwanza.
Mama mdogo, huyu hapa anaitwa Minele, ni mtoto wa marehemu baba. Alikuja baba mdogo hapo nyumbani akatuambia kwamba marehemu baba alikuwa na mtoto nje ambaye ndio huyu hapa. Hata mimi mwenyewe sikuamini. Ilibidi baba mdogo mtoto amlete paka nyumbani. Wewe ukimwangalia kama hivi unavyomuona anafanana na marehemu baba. Ni damu yetu. Kwa hiyo sisi tuliamua mtoto aendelee kuishi pale nyumbani. Na ndio maana nimemleta kutambulisha kwako hapa.
Sasa kwa vile nyinyi mmeamua, si mshaamua, mimi ananihusu nini? Mimi ananihusu nini nyinyi si mshaamua? Sasa ukimleta kumtambulisha kwangu ndio ifanyeje sasa? Babako sikashakufa. Mnatakaje sasa? Nimchangie mali au? Si mshampokea ndo ndugu yenu sasa mkae naye.
Mama, tubu mambo yako yote uliyofanya, bila hivyo nitakudhalilisha. Dada, tuondoke.
Haya, sijui yapi tena Mungu wangu. Sijui mambo gani ya kila siku visanga, yani mambo hayaishi. Mali kidogo mnigee mimi. Aya, na familia mniletee mimi. Mnachotaka nini? Au wanataka waninyang'anye hawa na hilo banda la kuku lenyewe ndilopewa. Hata siwaelewi, na yule naye anashadadia kabisa. Eti kopi ya marehemu baba. Sasa kama kopi umeona marehemu babako si ndo ndugu yako, babako akutafutia. Si ndo ndugu yako kae naye. Mimi ananihusu nini ndugu yangu nimezaliwa naye wewe? Kuleta ujinga tu. Anajifanya kama hajitambui. Wewe subiri tu. Na wao nitawafanyia maarifa sasa hivi. Mimi sicheleweshi sasa, sitaki masiara kabisa. Nawaangalia. Wakianza mambo yao na wenyewe nawafanyia maarifa.
Mwanangu,
Asante.
hilo unalotaka kuongea usiongee.
Kwa nini mama mkubwa? Kwa nini nisiongee ukweli?
Naomba nisikilize mimi mamako, sitaki uongee.
Sawa. Sitaongea.
Minele, unajua mpaka sasa hivi mimi sikuelewi. Kwanza naona unanichanganya tu. Umemwambia mama mdogo akatubu makosa yake aliyoyafanya. Una maana gani? Alafu wewe ni mtoto mdogo sana. Yule ni mama yako, unatakiwa kumheshimu Minele. Naomba uniambie una maana gani?
Dada, muda hujafika na ukifika utajua kila kitu, tuondoke.
Nakusikiliza. Unajipya gani leo?
Mwenzangu, mimi nina mambo mazito. Yaani kila siku linajitokeza jambo jipya mpaka nachanganyikiwa. Yaani hapa kichwa changu naona kama nimebebeshwa mzigo. Tena mzigo juu ya mzigo. Yaani kaja Selina nyumbani kwangu. Alivyokuja kuna kitoto kaja nacho. Wananisalimia, ananiambia huyu mtoto mtoto wa marehemu baba. Mimi nikaanza kumsema kama kawaida. Baadaye mtoto anajibu eti ananiambia mimi tubu yote uliyoyafanya. Yuko serious. Nikasema hili nalo neno silielewi, ngoja niende kwa mganga nikaangalie huyu mtoto kwa nini kaniambia maneno kama hayo mimi. Kwa nini huyu mtoto? Nimejiuliza sana, mwisho wake nikaona bora nije niangalizie, nataka kujua kwa nini mtoto aniambie maneno mazito kama hayo mimi.
Sawa. Temoza. Nachokiona hapa, yule mtoto ana nguvu tena kubwa sana.
Mganga, unasema kweli?
Na kingine, anajua kila kitu ulichokifanya.
Itakuwaje sasa?
Na hivi ninavyokuambia, amemponesha mtoto wako, amepona kabisa, amerudi kuwa sawa kama zamani.
Unataka kuniambia Fatuma kapona? Sasa nafanyaje sasa mimi? Nafanyaje mganga? Naomba msaada wako. Naomba nisaidie, mimi nitafanyaje?
Nachotaka kukusaidia. Umeiona hiyo dawa?
Ndio.
Hiyo dawa utaenda kumwaga kwenye uwanja anapoishi yule mtoto.
So umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Na kila kitu kitaisha.
Sawa, lakini naenda kuifanya leo leo.
Usikosee hata sharti moja nilikwambia. Maana yule mtoto ana nguvu kubwa sana. Kama ukienda tofauti, kitachokukuta usije kunilaumu.
Fatuma,
Abe dada.
huyu hapa ni mdogo wetu anaitwa Minele, ni mtoto wa marehemu baba. Alikuja baba mdogo hapa akatukuta mimi na mama. Akatuambia kwamba marehemu baba alikuwa na mtoto nje ambaye ndio huyu hapa. Kama unavyoona ni kopi ya baba. Hatukuwa na haja ya kuendelea kudiscuss sana kwa sababu yeye mwenyewe kipindi yuko hai hakuwahi kusema kuhusu hili. Kwa hiyo sisi tuliamua endelee kuishi hapa hapa tuishi naye.
Sawa dada.
Kwa hiyo nakuomba umpende mdogo wangu.
Dada.
Sawa dada, usijali kuhusu hilo.
Dada, nakuja mara moja. Najua umetoka kwa mganga. Umepewa dawa ya kunizuru mimi. Hiyo dawa uirudishe au uitupe.
Umesema kweli. Kweli kabisa. Hujakosea. Na mimi nilivyokuona hapo tu nimejua kama maloloso yameanza. Kumekucha tena. Jingine jipya unalianza. Sasa hiyo dawa niitupe wewe inakuhusu nini? Kweli nimeenda kwa mganga na dawa nimepewa hii hapa. Na kuitupa siitupi. Ulikotoka huko ukaja kuingilia mambo yangu yanakuhusu nini? Wewe unajua mimi natafuta nini? Mali ndo ninazozitafuta na nimeanza kuzitafuta siku nyingi. Mume nimekosa na mali nikose, nani kasema? Tena uniache. Dawa hii naenda kufanya na nitawazuru wote, na ukifanya masiara naanza na wewe kweli. Yaani wewe acha kabisa kunifuatilia mimi wewe.
Mama, mdogo huyu hapa anakuja.
Mama. Mama.
Mamdogo.
Mama.
Mamdogo.
Mama. Mama.
Mamdogo. Mamdogo. Mama.
Bimoza.
Mamdogo.
Bimoza.
Mamdogo. Mamdogo.
Nini tena?
Mamdogo amka.
Bimoza.
Mama.
Mama. Mama. Mama, umebeba nini tena?